Mume wangu, mimi nawahi sokoni kufanya manunuzi kwa ajili ya futari ya baadaye.
Sawa mke wangu, urejee salama.
Bye mwanangu. Baadaye mama.
A few moments later.
Baba, unakula chooni? Baba, unakula mkate wakati umefunga?
Mwanangu Mwalufyofyo umeelewa vibaya. Mimi hapa, yani mimi hapa baba yako, wakati nimekaa pale sebuleni nikaona jasho linanitoka sana, nikaona nichukue mkate nije huku bafuni kutumia kama vile kitambaa kufuta jasho. Mimi kwamba nimeharibu Swaumu.
My lord, wonder.
Mimi nilikuwa nafuta jasho mwanangu.
Kwa maana hiyo jasho lilikuwa linatoka mdomoni, si ndivyo baba?
Mwanangu, nilikuwa nakazia Swaumu kidogo tu. Swaumu kali sana.
Baba kaza, we kidogo tu umefakamia na mikate. Ndo mambo gani sasa umeshaharibu swaumu, mfungo umeharibu, afu mbele ya mama unaonekana mstaarabu kweli? Ah, baba umeharibu bana. Sio vizuri. Mimi mwanao nijifunze nini sasa kutoka kwako?
Yaani we mwanangu, unanikazia kiasi hicho kama vile wewe hujafanya tukio. Haya sasa, wewe hiyo soda vipi?
Nimekuja nayo kwa ajili ya kuswaki.
Kwa ajili ya kuswaki. Wewe tangu lini unaswaki kwa kutumia soda badala ya maji?
Tangu Ramadhani imeanza.
Kama Tanganyika na Zanzibar vilifanikiwa kuungana, sisi ni nani mpaka tushindwe?
Unamaanisha kila mtu afiche siri ya mwenzie?
Mwanangu, use your husband material. Namaanisha hivi, mimi nina mkate, wewe una soda, na ikumbukwe ya kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa hapo tumelainisha, badala ya chai tunaweka hiyo soda yako hapo, alafu sasa tunalainisha mkate nilionao mimi, tuna enjoy, tunakula na saumu ngumu sana hii. Hebu bwana, tu enjoy mwanangu, tuungane. Tutafanyeje sasa? Maisha yenyewe ndo haya haya, mambo magumu, jua kali hili.
Sasa baba, tufanye hivi, mimi na wewe tunakazia swaumu kidogo tu. Eti baba, si kidogo tu.